Mimi mara nyingi nasema uongozi wa South C inaniita na inaniambia, "Ndugu, kuja unichukue kwa sababu I'm lonely." The leadership of South C is very lonely and I'm taking it. This is the time the youth must stand for the youth. Nikiingia kwa mada ya leo, mimi nitaongea kwa mada moja tu ambaye mwanabunge fulani hapa alileta ambayo inauliza, in 2027 are we going to elect leaders for cheap popularity or are we going to use their scorecard? It has been the hardest year in the history of Kenya, where the economy has been down and a lot of public looting has taken place. We want sober leadership. We want a leadership that is people-centered. We want a leadership that is going to consider mama mboga yule ambaye alidanganywa ati wao ndio watakuwa cabinet secretaries. Mama mboga amebaki pale kwa street akikata mboga ambayo bei yake pia imepanda. Hii ndio serikali, ndio wakati tunafaa kuangalia wale vijana ambao waliambiwa wao kama hustlers watakuwa wanatembea tu kwa corridors za State House. This is the time we want to do what we call evaluation. Have there been a follow-up to the campaign propagandas that were preached by the current oppressive regime? Na mimi nataka kusema mambo haya mawili. Kama unataka kuangalia na ujue kiongozi ametoka mbali na anaenda mbali, ni kiongozi ambaye ako humble na alikuwa na watu before elections na amekuwa na watu during elections na bado ako na watu after elections. Na hii ndio maana saa zingine mimi nasema natofautiana na vijana wengine kwa mawazo. Ukiangalia kiongozi ambaye anasimamia MP wa Lang'ata, Felix Odiwuor Khodhe, His Excellency, one and only MP who is consistently doing his job. I want to applaud him for remaining true to his people. Ukiangalia mimi kama mkaji wa Lang'ata, I'm so proud to be associated with MP Jalango. South C Ward, Kongoni Secondary imejengwa. Ukienda Karen Ward, Karen C Secondary imejengwa na hall iko pale ya kukulia. Our other MPs unasikia yeye ako Mombasa ati ameenda huko kutangaza vitu hakuna. You are not yet a national leader. Watu wako wa constituency yako hawajawahi kuona na macho.
Wewe uza sera zako, achana na mambo ya Jalango.
Wewe
Ukianza mambo ya Jalango hatutaelewana.
uko mambo ya Mombasa, mambo ya Kiambu, mambo ya Nairobi, mambo ya wapi. And you know very clearly your constituents are crying. Tunaomba viongozi wetu ambao tuliwachagua, stay with your constituents, serve your constituents, deliver to your constituents, kwa sababu Baba Raila Amolo Odinga akiwa Nyakach alisema, wewe hujaserve hata watu wako, umeanza tamaa ya ukubwa. Mtu umekuwa MCA one term, unataka kukuwa sijui governor. You must serve your people first before you can desire to serve other people. You cannot go to weed in other people's garden when the weeds are choking your own crops. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Acha ongea kwanza, kimbi kimbi, acha huyo aongee kwanza alafu wewe.